Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye anakuwa miongoni mwa viongozi waliotembelea eneo la Kilosa lililokumbwa na maafa hayo, akiongozana na mwenyeji wake mkurugenzi mtendaji wa shirika la Reli nchini Masanja Kadogosa. Shirika la Reli hupoteza kila siku kati ya shilingi milioni 150 mpaka 200 kutokana na kusimama kwa huduma za usafiri wa treni, jambo ambalo linamfanya naibu waziri kutoa maagizo.
Yaimarishwe. Omba kibali cha ajira, ulete kwetu serikalini, tutaangalia namna ya kushughulikia. Tunataka magengi yote kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora kwenda mpaka Mwanza na Kigoma yafanye kazi. Haya madhara tunayoyapata ni kwa sababu magengi yamefifia. Na hili ni kosa kubwa sana. Hawa watu ndio walikuwa wanatulindia reli. Kila wakati walikuwa wanatembea hapa na pale kuhakikisha reli iko salama. Na walikuwa wanahakikisha wanaongea na wananchi kuhakikisha kwamba hawasogelei reli. Sasa hivi mwananchi amejenga mpaka nyumba. Nimeikuta nyumba pale nyuma. Ipo nyumba kabisa, tena ameweka na dishi. Ni makosa, hutakiwi kuweka nyumba zaidi ya chini ya mita 30 kutoka katikati ya reli. Hilo lazima litekelezwe kwa nguvu zote. Lakini nimwambie mkuu wa wilaya sasa aanze kujipanga kuwatafutia maeneo ya kulima. Wananchi wa Kilosa wanahitaji kulima, lakini hawaruhusiwi kulima kando kando ya reli, wala hawaruhusiwi kulima chini ya mita 30 kutoka katikati ya reli. Kwa hiyo kuna wengine nimewaona hapo nyuma wamejenga mpaka nyumba zao, tukipima itakuwa chini ya mita 30. Ni lazima waondoke ndani ya miezi 6, waondoke. Tusiwaondoe sasa hivi, wavune mazao yao, maki tusije tukaanza kupata swala jingine la njaa sijui no, wavune mazao yao, lakini baada ya miezi 6 kuanzia mwezi wa 7 waondoke na nyumba zao kama iko chini ya mita 30 ivunjwe.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa TRL Masanja Kadogosa amemhakikishia naibu waziri huyo kuwa huduma ya usafiri itarejea kati ya Februari 10 na 11 ama chini ya hapo mwaka huu.
Ya tulivyojipanga kindani ni kwamba tunataka mpaka tarehe 10 11 tutakuwa tumeshafungua njia. Lakini tungependa iwe chini ya hapo, lakini kimahesabu injinia wangu, wataalamu wangu wamenieleza ukiangalia zile site na hali halisi iliyopo, kwa sababu wana calculation zao, kwa sababu ukikuta sehemu wanajua ni cubic gani wanatakiwa dump ili iweze nini, wanatakiwa nguvu kiasi gani. Kwa hiyo tunaongeza nguvu, kama unavyoona kuna vifaa hapa, tutaongeza vifaa vingine leo vinaingia, lakini at least inaweza ikatuchukua mpaka tarehe 10 11 tutakuwa tumeshafungua na mizigo utakuta treni hapa zinapita. Na tungependa sana waandishi wa habari mje mshuhudie hizo treni zikipita tarehe 10 au tarehe 11, tutawa invite. Mpaka sasa hivi tumeshaainisha kama milioni 994 na ndizo ambazo tumeomba serikali kuu waweze kutusaidia. Kwa sababu hapa ujue kwamba unapokiona hiki hapa kilichofanyika ni phase ya kwanza. Phase ya kwanza ni kurudishia njia. Yaani katika reli njia inapotoka, msukumo wa kwanza ni reli ipite kwanza. Kwa hiyo tunataka kwanza njia irudi, mizigo ianze kupita. Kitakachofuatia cha pili ni kupanua sasa huu wigo, yasiwe maji karibu, kwa sababu unapo maji haya unayoona haya tunaweza tukawa salama kuanzia mwezi wa kwanza mwishoni, mwezi wa pili, lakini mwezi wa tatu katikati mvua zinaanza na zinaweza kuwa kubwa kuliko hata hizi. Kwa mwezi wa tatu katikati mpaka mwezi wa nne maji yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi tupanue tuta na tufanye protection ili tuweze kupita salama. Kwa hiyo hii ni phase ya kwanza, kwa maana treni au mizigo ipite, lakini tuna kazi ya kuprotect tuta.
Emmanuel Ntejo ni mhandisi mkuu wa shirika la Reli nchini ambaye anazungumzia hatua iliyofikiwa hadi sasa.
Katika site hii tulipo, so far ujenzi wa tuta uko 70%. Baadaye ndani ya baada ya leo na kesho, kesho kutwa tunatandika reli. Tunapitisha vifaa kwenda site namba 4 ambayo iko kilomita 299.
Wafanyakazi wanaofanya kazi ya kuirejesha reli hii wakatoa wosia kwa wananchi kuhusu kuitunza reli hii.
Wananchi wanaharibu miundombinu, mimi naomba waache kuharibu miundombinu ya reli.
Wale naambia kwamba na wahasi kwamba wananchi wanaoharibu miundombinu wasogee kwenye mita zao ambazo zinaruhusu kulima, sio kwenye eneo la reli.
Ukarabati wa tuta la reli lenye urefu wa kilomita 100 wilayani Kilosa umetajwa kuwa utagharimu zaidi ya shilingi milioni 900, huku serikali ikiwa imeridhia kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuhakikisha usafiri unarejea kama kawaida na wananchi kuendelea kunufaika. Naam, hiki ndicho kinachofanyika hapa katikati ya Muni Sigala pamoja na Kilosa, mahala ambapo reli imeharibiwa vibaya na mafuriko. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.